Maoni yako katika ukurasa huo, nasi baadaye tutaweza kukusomea kwa undani tu maoni hayo ambayo tutakuwa umeyatuma katika ukurasa huo wa Facebook. Tunaanza na habari za kitaifa. Kiongozi wa jumuiya ya Ismailia Mtukufu Karim Al Hussein Aga Khan amesema jumuiya hiyo itapanua hospitali ya Aga Khan iliyoko jijini Dar es Salaam na kujenga chuo kikuu kikubwa Afrika Mashariki mkoani Arusha.
Mtukufu Karim Al Hussein Aga Khan amesema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam alipofanya mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli. Tupate taarifa zaidi.
Mtukufu Karim Al Hussein Aga Khan amesema upanuzi wa hospitali ya Aga Khan utahusisha kuongeza idadi ya vitanda vya wagonjwa kutoka 72 vya sasa hadi kufikia vitanda 172. Utaimarisha matibabu ya moyo na saratani na utaongeza ufundishaji wa madaktari na wataalamu wengine wa afya. Pia Mtukufu Karim Al Hussein amesema yeye haamini kuwa ni kipaumbele kwa vyombo vya habari kujikita katika masuala ya siasa, na badala yake anaamini kuwa vyombo vya habari vina wajibu mpana zaidi wa kujikita katika masuala ya maendeleo.
The media has a much wider role, particularly in the developing world.
Vyombo vya habari vina kazi kubwa na tunatarajia mtakuwa na waandishi waliobobea katika masuala muhimu kama uchumi kwa maendeleo ya nchi.
We will have specialist journalists in a number of areas in due course.
Tunahitaji waandishi wenye uelewa mkubwa wa masuala ya tiba, uchumi, dini, siasa na kadhalika.
But it takes time to develop specialists, because generally speaking, there's an attitude that a journalist is a journalist.
Kwa upande wake, Rais Magufuli amemshukuru Mtukufu Karim Al Hussein Aga Khan kwa taasisi zake kutoa huduma za kijamii ikiwemo tiba na elimu.
Kuna shughuli nyingi ambazo zinafanywa na Aga Khan Development Network katika nchi ya Tanzania katika masuala ya elimu, masuala ya afya, wanatoa huduma nzuri, na mimi kwa niaba ya Watanzania na serikali kwa ujumla nimeshukuru sana, nimemshukuru sana Mzee Aga Khan na watu wake wote kwa kazi kubwa wanayoifanya kwa ajili ya Watanzania.
Aidha, Rais Magufuli ametoa wito kwa taasisi hizo kupunguza gharama za huduma zake kwa wananchi ili waweze kumudu, hasa ikizingatiwa kuwa zimekuwa zikipata msamaha wa kodi kutoka serikalini.
Zipo challenge ndogo ndogo ambazo nimezungumza naye na amesema atazishughulikia haraka. Moja ya challenge ni kuhusu bei ya matibabu katika hospitali. Kwa mfano, ukienda hospitali ya Aga Khan ambao huwa hawalipi, wamesamehewa kodi, lakini bei ya matibabu yanakuwa yako juu. Sasa inajiuliza, hiyo kusamehewa kodi na serikali kumesaidia wapi? Si bei ingekuwa chini zaidi kuliko hospitali zingine ambazo hazijasamehewa kodi? Hata kwenye shule, ukienda kwenye shule malipo yake yako juu kuliko malipo ya shule zingine za private ambazo hazijasamehewa kodi. Lakini Mzee Aga Khan amesema hili atalishughulikia haraka sana na ameshatoa maagizo kwa watu wake.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na ujumbe wa maseneta wa Baraza la Seneti la Marekani ambao ni wajumbe wa kamati ya mazingira inayoshughulikia hifadhi ya taifa, wanyamapori na misitu ya Marekani ambao wamekuwepo hapa nchini kwa siku tatu kwa lengo la kutembelea hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Maseneta hao ni James Inhofe, Mike Enzi, David Perdue, Luther Strange, Tim Scott na John Thune. Baada ya mazungumzo hayo, Senator James Inhofe na Mike Enzi wamemshukuru Rais Magufuli kwa kuwakaribisha wafanyabiashara na wawekezaji kutoka nchini Marekani kuja kuwekeza hapa nchini, na wamekiri kuwa Tanzania inazo rasilimali nyingi ambazo ni fursa muhimu ya kukuza uchumi.
We have a love for your country.
Tulikuja hapa kumpongeza rais alipochaguliwa. Tunajua matatizo mlionayo yanafanana na yetu, hivyo tunahitaji suluhu ya matatizo hayo. Tunafurahia mahusiano tulionayo na rais, katueleza rasilimali zilizopo. Nadhani ushirikiano huu mpya utatuweka pamoja.
A bulldozer to take care of those problems.
Mazungumzo kati ya maseneta hao na Rais Magufuli yamehudhuriwa na kaimu balozi wa Marekani hapa nchini Dr. Inmi Patterson. Enoch Bwigane.